So hivi ndivyo mambo yalivyo na yanavyoendelea huko Paris ambapo Nandy yupo. Mapokezi yamekuwa ni mazuri sana kwake. I say, ukiwa una invest kwenye muonekano alafu pia na hela iwepo, basi mambo yanakuwa mazuri.
The fitting was really good and well, Nandy, the Africa princess, that was amazing.
So Nandy huyo ndio designer ambaye amemchagua kwa ajili ya kumvalisha na alimpa option ya nguo kama tano hivi na zote na kuonyesha hapa.
Na kwenye hizo
Nguo Nandy alichagua outfit mbili. Basi karibu sana, mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe.
Thank you, nice to meet you.
Nandy amemwalika designer wake huko hotelini ambaye amemchagua kwa ajili ya kumvalisha, na hivi ndivyo ambavyo walikuwa wakisalimiana na kukaribishana.
Welcome to Paris.
Thank you so much.
Jina la designer ni Eddie Cops, ndo huyo hapa ambaye amemwalika hotelini kwake, na hii ndio outfit ya kwanza ambayo Eddie Cops aliileta na Nandy akawa anaijaribu. So huo ndio mwonekano wake. Niambie vipi, umeipenda au hujaipenda? Na outfit ya pili ambayo Eddie Cops tena alimpa Nandy na Nandy akaijaribu ni hii hapa. Kumbuka kwenye hizi outfit tano hapa Nandy alichagua outfit mbili na hii ndio outfit ya tatu. Amazing. Wow. Outfit ya nne ni hii hapa. Classic piece. Amazing. Cutesy. Zote zikiwa zina rangi ya black. Pengine Nandy alirequest rangi ya black peke yake. Na outfit ya tano ni hii hapa. So the whole process Nandy alionyesha kufurahishwa sana. So finally Nandy alichagua hii fit. Ilikuwa ni outfit namba 3 na hivi ndivyo ambavyo alielekea kwenye Paris Fashion Week.
The fitting was really good and well, Nandy, the Africa princess, that was amazing.
So muonekano ndo ukawa huu hapo, na akapata picha amazing sana akiwa anaelekea kwenye Paris Fashion Week akiwa amevaa nguo ya designer Eddie Cops from Paris huko huko. Mambo yamekuwa mazuri kwa upande wa Nandy, lakini pia akishikilia mkononi the Dior bag, mambo ya dola. Yes, kwa hivyo mwonekano wake hapo ni full designer akiwa na hiyo handbag ya Dior, akiwa na hiyo designer outfit kutoka kwa Eddie Cops, lakini hiyo ginger hair kutoka T Luxury Wings. Mambo yameenda vizuri sana kwa upande wake na Nandy akiendelea kupeperusha bendera ya Tanzania vilivyo kabisa. I hope hii safari inaenda kufungua milango mingi sana kwa upande wa Nandy, lakini pia kwa upande wa Tanzania kuendelea kutambulika duniani. So the second outfit ambayo Nandy alichagua ni ile outfit ambayo ilikuwa ni outfit number 4, na huu ndio mwonekano wake akiwa ametulia akiangalia runaway. Wow, amazing kabisa. So natumaini umeona jinsi ambavyo Nandy anaendelea kutupeperushia bendera na natumaini utakuwa na mengi, basi ruksa kucomment hapo. Lakini mapokezi yake surely yamekuwa amazing sana, experience nzuri sana. Tazama hapo mbele.
Nandy, look at me.